Kwenye module hii tunakwenda kuangalia kureview regional and global frameworks ambazo hizi zinahusisha kubwa kama SDGs, African Agenda, Agenda 2063. Hizi ni baadhi ya regional and global frameworks za msingi ambazo inabidi uzipitie, ambayo hii ina focus kwenye kualign institutional strategies with regional and global frameworks ili tuweze ku enhance partnership and resource mobilization pamoja na strategic positioning. Kwa hiyo focus kubwa kwenye public sector tunapofanya review ya hizi global au regional frameworks, tunataka tuangalie maeneo ambayo kuna potentiality ya kufanya partnership, lakini pia uwezekano wa kumobilize resources na kufanya strategic positioning sisi kwa ajili ya kutap hizo resources. Kwa hiyo tunapoangalia hizo, purpose yetu ni ku ensure institutional inakwenda nje ya box. Tunasema hapa tunakuwa outside the box. We go beyond compliance. Hizi za national tulikuwa tunataka just compliance, lakini hizi za global tunataka tuende beyond compliance, tuweze ku tap areas for funding, opportunities, knowledge exchange, partnership. Those are the issues ambazo tunaziangalia. Strategic position, role in strategic position kama tulivyosema ni kujiposition institution globally. Wakati tunataka kujiposition kwenye global arena ndio unatumia hizi framework, na tunataka ku strengthen collaboration and partnership. Inatuposition katika mazingira ya kuweza ku address issues zilizopo kwenye labda EAC, African Union, SDGs kwenye global level, kuna kanda mbalimbali. Kwa hiyo utajiposition. Alafu scope ya analysis ndio tunaangalia relevance frameworks zinazokuhusu, institutional contribution, partnership, resource opportunities pamoja na gaps. Steps ni kama zile zilizopita, lakini pia expected output ukifanya unatakiwa uweke alignment report, uweke partnership strategy, uweke resource mobilization plan. Kwa hiyo hizi in most cases zitakuja kusaidia kule kwenye kumobilize resources. Alafu kwenye tool na penyewe tuna tool yake ambayo naiattach pia hapa kwenye video chini. Utakapokuwa unaangalia video hii, chini yake kutakuwa kuna hii tool ambayo kimsingi na kwenyewe tu unakuwa unaainisha framework unaizungumzia, framework name, level kama ni ya regional, global au EAC, name ya hiyo framework, key priority au goal unayoiaddress, relevance to institution, partnership and collaboration, resource mobilization opportunity, gap identified, alafu tunasema required strategic response. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unayaangalia, na findings lazima ziwe captured through hiyo matrix kama nilivyosema, ambayo itakusaidia kuwa structured wakati unafanya analysis ya kwako. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaziangalia hizi global na regional framework. Key issue ni kuhakikisha kwamba una capture vizuri information hapa, na mind you, wakati unafanya hizi review it's better uka cite mpaka zile sections, ili zikusaidie wewe kukumbuka kwa urahisi sana wakati unaandika strategic plan yako. So hope mtakuwa mmeenjoy. Tuonane katika session inayofuata.